Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Saa Heri. Mimi ni mwelekezi wako Christine Onguru. Hiki ni kipindi cha kuleta maombi yetu mbele zake Mungu. Kwa hiyo una nafasi nawe ya kutuma maombi yako ili tukaweze kuyapokea, tukaombe pamoja. Karibu sana. Tunapoanza kipindi chetu, hebu tufunge macho ili tuweze kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakualika kwa njia kipekee katika maisha yetu. Tunakuomba ukaandamane pamoja nasi, kafanye kikao katika mioyo yetu ili tukaweze kuhisi uko pamoja nasi, katembee nasi. Roho wako Mtakatifu awe kiongozi tunapoanza kipindi hiki hadi tutakapomaliza, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Ninashukuru sana. Ningependa leo tukaangalie hadithi fupi tu kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati sura 4, fungu lake ni la 9 na la 10. Kabla hatujasoma mafungu hayo mawili, ningependa nikakwambie hivi. Huyu ni mtoto ambaye alizaliwa. Mwanzoni mwa kitabu hiki walikuwa wamefanya orodha ya familia, orodha za familia. Sasa walianza na wana wa Yuda. So walipokuwa wanaelekeza chini, naye huyu kijana akazaliwa hapo katika familia hiyo. Sasa fungu la 9 linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina la Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Yaani watu wamezaliwa, alafu huyu akaitwa hilo jina kwa sababu mamake alihuzunika kwa kumpata. Hatuwezi kuelewa changamoto aliyokuwa anapitia mama huyu hadi alipozaa huyu mtoto akamuita jina hilo. Lakini tunatambua hivyo ndivyo alivyomuita. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba inasema yeye ni mwenye heshima kuliko nduguze hata kama aliitwa hilo jina. Halafu fungu la 10 linasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usio kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Ninafurahia kwa sababu hakujiangalia akaona, kwani wamenipatia jina gani? Ni sawasawa na mtoto kuitwa Tabu. Sasa anajiingiza katika tabu. Lakini Yabesi hakuliangalia hivyo. Alimtazama Mungu wa Israeli, akalingana pamoja naye, wakasemezana, na akamwambia, kama ungenibariki tu, unibariki kweli kweli. Yaani usinibariki hivi hivi, kweli kweli. Akabarikiwa kweli kweli. Na akasema Mungu akamzidishie hozi lake. Yaani sehemu yake ikaweze kuongezeka. Kama mpaka ulikuwa hapa ukasongeze mpaka kule. Na Mungu akasikia. Alafu akasema akamlinde na uovu. Akajipeana kwa Mungu, akitambua kwamba mambo yote ambayo anayatamani ama akitamani kubadilisha na maana ya jina lake ni Mungu tu atamwezesha. Na Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Amina. Yaani Mungu anaweza kukujalia mambo yote unayomuomba kwa sababu inalingana na jinsi unakuja kwake. Kama hautajiangalia ukaona kwamba wewe ni mtu duni ama wewe si mtu wa maana sana katika familia yenu, ukajipeana kwake Mungu na ukampatia nafasi hiyo ili akaweze kukutawala, Mungu atakujalia sawa sawa tu na alivyomjalia Yabesi na akamjibu. Sasa fikiria mambo hayo tunapoanza kipindi hiki cha kuomba, ili ukatambue kwamba Mungu tunayeenda kwake ni Mungu ambaye atakujalia mambo haya tu uliyoyaomba, kamwamini. Ombi la kwanza linatokea kwa dada yetu Olivia. Olivia anasema tukakumbuke familia yao kwa maombi. Hebu tukamkumbuke dada familia Olivia na familia yao. Hebu tukaombe. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya familia hii ya dada Olivia. Unawajua, hesabu yao iko wazi kwako, mambo yao yako wazi mbeleni mwako, wewe ni Mungu wao. Sasa anasema ukawakumbuke kwa njia ya kipekee. Sawa sawa tu na maombi yake Yabesi tunamleta kwako tukitambua wewe tu ndio Mungu naye waweza kuwatendea watu wako mambo makuu. Kwa njia ya kipekee kawatembelee familia hii, fanya kikao pamoja nao, uwe mwongozi wako wao, ukawaelekeze kwa njia yako ambayo inastahili. Na mambo yao yote ambayo wanatamani sana ukayatendee, kawafanyie sawa sawa na mapenzi yako na kwa wakati mzuri, maana wewe ni Mungu mwenye rehema. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amesikia ombi hilo na analishughulikia. Tumepokea ombi kutoka kwake ndugu Elder Davis. Elder Davis anasema tumkumbuke kwa sababu atakuwa anafanya mtihani wa kupata kazi hivi karibuni, ili Mungu akaingilie kati akampatie kufaulu. Tena akasema tukamkumbuke rafiki yake Benja ambaye pia anaenda kufanya mtihani wa kupokea kazi tarehe 6. Hebu Mungu akaingilie kati na akajibu maombi yenu. Kamwamini tu Mungu. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, Mbingu na nchi ni yako, wewe ndiye uliyeumba. Watu walioko ndani ni watu wako. Akili hizo pia ni wewe ndiyo ambao umewapatia. Na kazi ambazo wanazifanya ni wewe umekubali wakazifanye. Tazama ndugu elda wetu Davis anakuja kwako akisema anaenda kufanya mtihani wa kupata kazi ambao ni wa maana sana. Sasa Mungu wetu wa mbinguni, tunakutuma ukatembee pamoja naye. Tunakuomba kwa rehema zako na fadhili zako ukamwezeshe akafaulu. Kama ni kazi yako ya mikono yako, tunatambua kwamba ni nyingi na uwezo wako ni mkuu. Kwa hiyo hatuna uoga, tunamleta kwako. Tunamkumbuka na ndugu Benja ambaye pia anaenda kufanya mtihani huo huo tu wa kupata kazi tarehe 6. Kwa njia ya kipekee Mungu wetu kamfanya akafaulu, kamuinue, ili baada ya mambo yote tukaseme kweli Mungu ametembea pamoja nao. Hata sasa wanapokuangalia, kawajibu sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa kusikia na kujibu, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Ndugu zangu, Mungu amewasikia na atawatendea sawasawa na mapenzi yake. Tumepokea ombi la dada Brenda. Brenda anasema tukamkumbuke kwa maombi ili akapate na mchumba ambaye pia ana kazi. Halafu naye pia alifanya maombi ya kazi kule Migori. Angependa Mungu akamtangulie mbele. Dada Brenda, Mungu anasikia mahitaji yako yote, anayatambua. Sawa tu atayajibu. Hebu na tuombe. Mungu wetu ishe juu mbinguni na katika roho za wana wako, tunakuja kwako tena tukiwa pamoja na dada Brenda. Anakutambua kama Mungu wake katika maisha yake. Anakuja kwako akikuomba ukamfungulie njia akaweze kumpata mchumba ambaye atamfaa yeye. Tunakushukuru kwa sababu mpango wako ni kwamba watu wakapatane na wakaishi pamoja, kwa sababu si vyema mtu kuishi peke yake. Sasa tunakuomba kamfanye huyu dada Brenda awe tayari kumpokea mchumba ambaye tunaamini kwamba unaenda kumpatia. Asante pia kwa huu mchumba kwa sababu utawategemeza kwako. Kwa sababu amekuomba hili, hebu uwe Mungu, uwe ndiye nguzo yao katika uhusiano huo. Asante kwa sababu unaweza kumwelekeza katika njia ambao watakutana. Pia anatuma maombi yake akisema alifanya maombi ya kazi kule Migori. Angependa ukatangulie mbele ili kama kazi hiyo ni yake akaipokee kwa njia rahisi. Ni kweli shetani ameweka mambo mengi njiani watu wasiweze kupata kazi ama wakapitie njia ambazo hazitaleta utukufu kwa jina lako. Lakini Mungu wetu tunakuomba ushindi wa kipekee kwa niaba yake Brenda, ili baada ya mambo yote tukatambue wewe ni Mungu na watu wakajue Mungu yuko na baada anaingilia kati katika shughuli za binadamu. Asante kwa kusikia na kujibu ombi hilo, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Dada Brenda, Mungu amekusikia na ataingilia katikati. Kunaye huyu aitwaye, hajasema jina lake samahani, lakini wanatoka kule Makueni wote. Anasema tukamkumbuke kwa sababu wana mambo nyingi, changamoto ni nyingi sana wanazozipitia, ili Mungu akawawezeshe. Mungu atawawezesha. Kumbuka tu Yabesi. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tazama watu wako wana changamoto nyingi, lakini sasa tunamleta na ndugu huyu wetu aishie kule wote Makueni County. Kwa njia kipekee ingilia katikati ya changamoto hiyo yao, ukaweze kulitatua sawasawa na mapenzi yako na kwa wakati wako ambao unafaa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hushindwi, hujawahi kushindwa. Rekodi yako ni safi kwa sababu mambo yote watu wakija kwako unayaweza. Tunawaleta kwako ukaingilie kati ili wakaweze kupata kufaulu, wakaweze kupokea afueni, ili changamoto hiyo isiweze kuwameza bali waweze kushinda, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ana uwezo wa kushinda. Shetani asiwafanye wakachoke, waweke wakakutegemee. Roho wako Mtakatifu akazidi kunong'oneza katika mioyo yao ili wakaweze kusimamishwa kweli kweli. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu anawasikia na anawashughulikia. Tunapoendelea kuomba, kuna ombi limetoka kwa dada yetu Faith. Faith anasema tukamkumbuke yeye pamoja na familia yake, naye anatamani kupata kazi. Mungu akamfungulie njia ya kazi. Dada Faith, Mungu atakutendea sawa sawa na mapenzi yake, zidi tu kumwamini. Hebu na tuombe. Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tazama dada Faith ameleta familia yake kwako. Unawajua, unawatambua. Wanapoamka, wanapolala, wakitoka, wakirudi, unajua. Mienendo yao yote yako wazi mbeleni mwako. Kwa njia kipekee tunawakabidhi kwako. Kaweze kushughulikia familia hiyo kwa njia kipekee. Kawasimamishe mambo yao yote yakaende sawa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mweza yote, na mambo yote yakiwekwa kwako kweli yanafaulu.
Tunamkumbuka pia anaomba kapate kazi, kamfungulie njia ya kazi, kamwelekeze katika njia ambayo ataweza kufaulu. Anaposubiri kupokea kutoka kwako, kampatie kazi katika shamba yako, ili akaweze kutenda mambo yako yote kwa nguvu zake zote, sifa na utukufu zikakurudie wewe. Atakapopokea hii kazi, kamsimamishe, kamfanye akaonekane, ili kazi yake ikaweze kufaulu sana. Asante kwa kusikia na kujibu. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Dada Faith, Mungu amesikia na anakushughulikia. Tumepokea ombi kutoka kwake Debora. Debora yuko kule Kisii. Anasema hana amani. Anatamani Mungu akampatie amani ya moyoni. Na pia anasema Mungu akawafungulie njia kama familia ili wakaweze kufaulu. Debora, mimi ninafurahi kwa sababu mambo haya unayoyaomba Mungu atakujalia hivyo hivyo. Zidi tu kumwamini. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakuja kwako tukitambua wewe ni Mungu huchoki. Wewe ni Mungu ambaye unasikia. Tena wewe ni Mungu unaona. Mungu ambaye uwezo wako unazidi upeo wa binadamu. Asante kwa dada wetu Debora akiwa kule Kisii. Anasema hana amani ya moyoni, lakini wewe si ni mfalme wa amani. Tunakuomba kwa njia ya kipekee, kampatia amani ipitayo kuelezwa kwa binadamu, ili moyo wake ukatulie kwako. Kamsimamishe, kamtegemeze, kamfanye akakutambue, akakuweke kwanza katika maisha yake. Kampatie furaha halisi, ili utakapofanya hili ataweza kutulia. Jambo ambalo linamtatiza kweli kweli, kamtatulie. Wewe ni Mungu ambao unaweza. Sababu unamtambua, tunamkabidhi mkononi mwako ukamshughulikie. Kwa njia ya kipekee pia anatamani kwamba familia yao ikaweze kufaulu kifedha. Jamani Mungu, mambo yanazidi kuwa magumu katika dunia hii, lakini bado wewe ni Mungu wa jana, leo na milele. Kwa hiyo tunakuomba kwa nguvu zako ukaingilie katikati ya nyumba ile, ili ukawafanya wakaweze kufaulu kifedha, kawafungulie njia za kimapato, kawapatie uwezo huo wa kuweza kufaulu, ili wasibaki na madeni, ili maisha yao ikaweze kuendelea vizuri. Na watakapokuwa wanapokea, hebu kawakumbushe wakazirudishe zako, ili wakakae kwako, maisha yao yakaweze kuimarika kweli kweli. Asante kwa kusikia na kujibu. Tumeomba kwa jina la Yesu. Amen. Mungu amesikia Debora. Tunapokea ombi kutoka kwa ndugu wetu Paul. Ndugu Paul anaomba Mungu akaingilie katikati akamwezeshe, kwa sababu anatumia mogoka na anatumia mpaka anapokea madeni. Mungu akaweze kumnasua na mtego huo. Hebu tukamwombee ndugu Paul. Baba, kwa jina la Yesu, huyu ni ndugu Paulo, tunamleta kwako. Kama uliweza kumbadili yule Saulo aliyekule kuwa siku zile za zamani, na akaweza kubadilishwa kweli kweli, na akawa Paulo, na akawa mtu wako wa kufanya kazi katika shambani mwako, na kweli watu wengi wakapokea ujumbe kupitia kwake. Hivyo tunamleta ndugu huyu Paulo kwako. Tambua kwamba shetani amemnasa na anatumia madawa ya kulevya mogoka, ambayo kweli haina faida katika maisha yake, lakini tena inamfanya anakuwa na madeni mengi. Sasa Mungu wetu, tunakuomba kwa nguvu za kimbinguni ukamshikilie, kaingilie kati ya maisha yake hiyo, akaweze kubadilishwa kweli kweli. Nguvu za kubadili ni zako Mungu wetu. Roho Mtakatifu ni mwelekezi mkuu na ana uwezo huo wa kumbadilisha. Tunakuomba kwa njia kipekee, kambadilishe, kamfanye mawazo yake yakakuangalie wewe, ili akaweze kujinasua na mtego huo ambao unafanya anakuwa na madeni. Sasa Mungu wetu, kampatie kazi akaifanye, kamingize katika shambani mwako akakutendee kazi, kampatie shughuli nyingine ili zikaweze kumshughulisha. Jamani Mungu wetu, usimpatie na amani hadi atakapobadilika. Asante kwa sababu malaika wako wanamshughulikia. Tembea pamoja naye, kamshike mkono ili ukampatie ushindi kutokana na nguvu hizi za shetani, ili shetani akaweze kushindwa katika maisha yake. Asante kwa kusikia na kujibu. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Ndugu Paul, Mungu anakusikia. Zidi tu kumwangalia kwa sababu yeye tu anaweza kukunasua na mtego huo. Tumepokea maombi kutoka kwa dada yetu Lydia. Lydia yuko Nairobi na anasema hivi, tukamwombee ili akaweze kumpokea mume wake tena. Jamani, linahuzunisha, lakini jipe moyo. Mungu amekusikia na atakutendea hili. Hebu tukamwombee dada Lydia. Mungu wetu na Baba wetu, tunamleta dada Lydia kwako. Anasononeka, ana huzuni. Mwangalie na uso wako wa rehema. Kamuinue na mkono wako wa kuume.
Kamtegemeze. Tazama, anasema mume wake ameondoka na ombi lake ni kwamba ukamrejeshe huyo mume. Sasa Mungu wetu, sisi hatujui shida ilitokea wapi, lakini si wewe unajua. Ulitambua kwamba litakuwa hivi, na ni wewe pia umemwelekeza hapa akaleta ombi lake hili ili tukaweze kumsaidia, tukaombe pamoja naye. Mungu wa mbinguni, shetani ana kusudio la kuharibu familia, lakini wewe si ni Mungu na unamshinda. Tunakutambua katika maisha yake dada Lydia. Kwa njia kipekee, kaingilie katikati ya shughuli hii, ukafanye sawasawa na mapenzi yako. Anapokusubiri Mungu wetu, kampatie amani ya moyoni, katembee pamoja naye, kampatie na furaha, kamuinue, kafanye kikao katika maisha yake ili akaweze kupokea raha kutoka kwako. Kama itawezekana kwamba huyu mume akarudi pale, kalifanye haraka, kwa sababu sisi hatuwezi kukulazimisha, lakini na Mungu wewe unajua lipi lililo njema, kalitendee hilo ili sifa na utukufu baada ya yote akakurudie wewe. Asante kwa kusikia na kujibu. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Dada Lydia, Mungu anakushughulikia, jipe moyo, amekusikia. Tunapozidi kuomba, kunaye huyu ambaye anasema ndugu yake Evans ni mgonjwa, amekuwa mgonjwa siku nyingi. Hebu tukamkumbuke kwa maombi ili akaweze kuponywa. Tena anasema shetani amemshika na mtego wake, ili Mungu akamsaidie akaweze kupata kufaulu. Pia anaomba hivi, Mungu akaingilia katika njia zake, akamfungulie njia zake akaweze kufaulu katika maisha yake yote. Hebu tukawakumbuke ndugu hawa wawili. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, ulipokuwa hapa duniani uliyatenda miujiza mengi, lakini uliwaponya watu ambao walikuwa wameugua siku nyingi, ukawafanya wakawa washindi, wakamshinda shetani. Maana shetani ndiye mtu ambaye anatuletea magonjwa. Tunapohisi sisi ni wagonjwa na tunazidi kuwa wagonjwa, tunatambua kwamba ni mkono wake shetani. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ulikuwa unatenda mambo ya uponyaji, ukaponya watu wako, ukawainua, ukawapatia nguvu mpya, tunamleta ndugu Evans kwako. Amekuwa mgonjwa ni siku nyingi, shetani amemteka nyara na hawezi kujiendeleza kimaisha, afya yake inazorota. Tunamleta kwako Mungu wetu, kamtazame na uso wako wa huruma na rehema zako zikaandamane pamoja naye, kampatie uponyaji kweli kweli. Asante Mungu wetu kwa sababu unamshughulikia hata sasa. Tunaamini kwamba uko pamoja naye na tutapokea ushahidi kwamba kweli Mungu ametenda. Kamkumbuke na ndugu yake huyu aliyetuma maombi. Anasema kwamba shetani amewanasa na amewashika, wanatamani ukawapatie ushindi. Kawashindanie kweli kweli. Uliweza kumshindania Ayubu hata shetani alipotaka kumwangamiza, mpaka akatokea kwamba akawa mshindi. Sasa Mungu wetu, kawashindanie na hawa ni watu wako. Mungu wetu, uliweza kumjibu Yabesi, tunakuomba ukajibu maombi ya hawa vijana wawili ili sifa na utukufu zikakurudie wewe. Asante kwa kusikia na kujibu. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Mungu amesikia, tutazidi kumkumbuka kwa maombi. Tunapomaliza kipindi hiki, ombi la mwisho ni limetumwa hapa, linasema hivi. Dada Muthoni anasema mtoto wake aitwaye Kitan ni mgonjwa, tukamkumbuke kwa maombi ili Mungu akaweze kumpatia uponyaji. Ni kweli Mungu atasikia. Dada Muthoni, tukamwamini na tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tunakuja kwako tukimleta huyu mtoto mdogo aitwaye Kitan. Unamtambua, kamtembelee Mungu wetu ili akaweze kuponywa kweli kweli. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambao mambo yakiwa magumu kwa binadamu, kwako yote yanawezekana. Tunakukabidhi mtoto huyu kwa njia ya kipekee, ukamtendee sawasawa na mapenzi yako, ukamfanye akainuke tena, akapokee afya yake tena, kwa sababu wewe ni Mungu muumbaji, kamuumbe tena upya. Tunamkumbuka na mama yake Muthoni ambaye kwa sasa anafadhaika sana kwa sababu mwanawe ni mgonjwa. Kampatie amani ya moyoni, kamsimamishe, tembea pamoja naye ili akatambue kwamba Mungu tayari anashughulikia ugonjwa huu na atampatia uponyaji. Anapokusubiria, kamfanye tu akakuangalie wewe tu, siye binadamu wala mtu mwingine. Asante kwa kusikia na kujibu. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Ninashukuru sana kwa sababu uliungana nami tulipoanza kipindi hiki. Na tena ningependa kukukumbusha hivi, endelea kuomba katika mpangilio huo wa Yabesi.
Yaani hakuangalia kuzaliwa kwake ama maisha yake yalivyokuwa. Hakujililia akajiona kama mtu duni. Alichukua changamoto hiyo na akampelekea Mungu. Na akamwambia Mungu, lau kama ungenibariki na ukanipatia sehemu yangu, jozi langu ukaliongeza. Alafu fungu lilimalizia kusema, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Nawe Mungu atakujalia hayo ambayo unamuomba. Hebu tukaombe kufunga kipindi hiki. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, asante sana kwa kutusikia. Asante kwa kufanya kikao pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tunashukuru kwa uongozi wako. Mpaka sasa tumekusikia, tumekuhisi, unatembea pamoja nasi. Asante kwa sababu watu wako hawa walioleta maombi yao, Mungu utawajibu kwa wakati wako, tena sawasawa na mapenzi yako. Tunakushukuru sana kwa mambo yote ambayo tukiyaleta kwako yanakuwa rahisi. Asante kwa kutupatia ushuhuda tosha katika fungu hili tulilolisoma. Sasa watu wako wakija kwako, kawazidishie imani wale ambao imani yao inafifia. Kawategemeze kwako. Katufanye tukakutambue wewe uwe mtu wa kwanza, nafasi ya kwanza, tena nafasi ya mwisho iwe yako katika maisha yetu. Kumbuka kipindi hiki kwa njia ya kipekee. Kumbuka watu wako ambao hawakuweza kutuma maombi yao lakini wana mahitaji. Kawafikie Mungu wetu, kawashughulikie. Asante kwa kusikia na kujibu, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Tunakushukuru sana kwa kuungana pamoja nasi. Tunakukaribisha tena wakati mwingine. Zidi kutuma maombi yako hapa chini kwa nambari hizi ili tukaweze kuomba pamoja. Mungu akakubariki hadi wakati mwingine. Kwa heri.